Mume wangu, umependeza.
Na, asante.
Mume wangu, nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Naam, naam. Mhm. Naam.
Nataka nikwambie, kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nilikuwa naomba tumfuturishe Bi Karimu kwa sababu hali yake sio nzuri kiuchumi, maisha yake ni magumu, na ukiangalia anakaa na mjukuu wake hadi waombe waombe ndio wale.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa naomba.
Naam. Sasa hivi sina kazi. Na wewe mwenyewe hichi kitu nakijua. Hmm?
Ndiyo.
Mbona mara zilizopita tulikuwa tunafuturisha watu? Mimi sasa hivi nimekuwa mtu wa kushinda maskani. Nikipata kazi, hivyo vitu vingine tutavifanya tu baadaye. Kwani Ramadhani ndio hii.
Lakini mume wangu, hata kama tuna kipato kidogo, ningeomba tugawane na hicho hicho.
Naam.
Kama tutaweza kumpelekea futari ya kala, basi aje tufuturu naye hapa kwetu. Nilikuwa naomba mume wangu.
Hizo sababu tutazipata sehemu nyingine tu. Mpaka tufuturishe watu. Hmm? Natamani, ila uwezo wangu ni mdogo.
Sawa mume wangu, lakini huwezi jua hivi kama yule ukimfuturisha ni baraka kwa Mungu, pia unajiwekea hazina. Hata sisi Mungu atatubariki, tunajitengenezea njia nzuri kwa Mungu hata siku yetu ya mwisho. Mume wangu, nakuomba tumsaidie yule, hata kama ni maji tutakunywa naye sote.
Hizo sababu mke wangu tutapata sehemu nyingine, sio mpaka tuwafuturishe watu. Sawa?
Sawa mume wangu, lakini nakuomba unifikirie. Mume wangu,
Naam.
nakutakia mihangaiko mema na safari njema huko uendapo. Naomba Mungu akutangulie, akujalie riziki na baraka zote.
Inshallah mke wangu.
Amina.
Baki salama.
Haya.
Karimu, Karimu, njoo baba. Mjukuu wangu, unajua muda unaenda, mpaka saa hizi umekaa tu, tutafuturu nini mjukuu wangu, na muda unaisha eh? Ungeenda hata mabarabarani huko basi ukaombeombe, labda utapata hela futari.
Bibi, nimechoka sana leo, alafu jua kali ili kutembea somu kali, jana sijakula hata futari, na unajua bibi,
Najua umechoka mjukuu wangu, lakini hatuna jinsi, itabidi ukaombe tu basi. Nenda hata sokoni, kuna wale wanaekatakata mihogo nini, kaokute vipande vile tuje tupike mjukuu wangu.
Pia jana sijakula daku, unajua bibi. Ah, nimechoka sana leo bibi, mimi hata kutembea siwezi kwa kweli.
Sawa mjukuu wangu, mimi najua hujala daku, lakini tumwombe Mungu atakusaidia, atakupa nguvu. Nenda sokoni tu, kutembea barabarani huwezi. Sokoni nenda kule wanakokatakata vipande vya miogo, ndizi, viazi, kaokote mjukuu wangu, uje navyo. Mungu atakupa nguvu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Kweli kila jambo tumtangulize Mungu. Mungu yupo na wewe, utafika salama na utarudi salama. Sawa mjukuu wangu?
Sawa.
Mungu atakupa nguvu. Kila kitu mtanguliza Mungu mbele, sawa?
Sawa. Ngoja basi mimi niende.
Nenda mjukuu wangu.
Karimu. Karimu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Una nini, unaumwa?
Hapana mama, hapana. Ila nilikuwa nimechoka sana kwa kwenye kupita pita huko, nikaona ngoja nipumzike mara moja. Bibi naye kaniagiza nikatafuta daftari. Lakini kiukweli madam, mimi sina chochote mfukoni na maisha ambayo napitia nyumbani ni magumu, yani maisha ambayo hayasimuliki. Lakini sina cha kufanya, na mimi ndo mtoto wa kiume, bibi ndo ananiangalia mimi, mimi ndo nimekuwa kila kitu kwake. Nashindwa hata muda mwingine nifanyeje. Siwezi kumwacha bibi ana njaa, kwa itabidi tu nihangaike. Lakini ndo hivyo. Nikaona bora nije tu hapa nikae mara moja nipumzike.
Maskini. Pole sana mwanangu. Pole, lakini sio kama sasa unaumwa alafu husemi, unasema wafunga tu.
Sawa madam, ila usiwe na wasiwasi, lakini mimi niko sawa. Swaumu tu ndo kidogo imeni.
Basi sawa, nashukuru kwanza nimekuona, maana nilikuwa nimekuulizia kule nyumbani sijakuona. Nilikuwa na kikazi changu pale pale nyumbani kidogo, nilikuwa naomba unisaidie kama utaweza.
Sawa, sawa.
Nilikuwa nataka unichote maji kama ndoo mbili tatu, maana pale kwetu hayapandishi.
Na mimi sawa na mwanao, sawa na mdogo wako, yani vyovyote ukiwa na shida yoyote wewe niagize, mimi nitakuwa nakwenda. Ukiwa tatizo lolote niambie, hata kama ni saa ngapi usikose kuniambia madam, usifanye mwenyewe kazi nyingine, sio vizuri, afu mimi mwanaume nipo.
Waweza sasa, usije ukaenda dondoka.
Amna.
Haya. Haya ndugu wangu, twende.
Yaani shehe wangu nikwambie tu sina hata kitu kiasi ambacho
Salamu alaykum.
Walaikum salam. Kaifa hali?
Bikhair.
Ah, bibi yake mimi. Ah, bibi.
Eh.
Ah, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, karibu.
Ah, asante. Mbona umeniongea hivyo?
Kawaida tu mjukuu wangu.
Ah, sio kweli kabisa. Yaani unanyongea hivyo. Sasa yani mimi hapa sasa kama ningekuwa nimekuja na hela nije nikupe, unanyongea hivyo ndo nini bibi yangu? Sasa kwanza kingine nimesahau. Nimekuja na hela, nataka nikuoe kabisa uwe wa kwangu mimi.
Bwana, si unajua kawaida tu, lakini usijali, mradi mume umekuja ndo nimechangamka hivi.
Ana ndo nimefika. Sasa nilikuwa nimekuja hapa nimpitie Karimu twende madrasa.
Hapana. Karimu kaenda sokoni. Kenda kuokota okota kule, labda anaweza akapata riziki ili jioni tupate kufuturu.
Ah, poleni sana bibi. Sawa, lakini mimi na itabidi nitangulie madrasa.
Ndio.
Maana nikaanze kusoma soma kwanza. Atakapokuja utamwambia kwamba alikuja kukupitia.
Sawa.
Sawa, lakini sasa bibi, nataka nikuchukulie kigari kidogodogo kina IC ndani. Wewe una drive mwenyewe.
Sawa mume wangu, nitashukuru. Nitaendesha au unaniendesha wewe?
Haya, hamna shida. Sasa akija utamwambia.
Haya, asante.
Hamna shida. Mimi naenda.
Haya, inshallah, karibu.
Haya, asante sana, lakini usiwe mnyonge sana.
Haya.
Haya, asante. Mimi naenda.
Bwana Mali, hakika Nurdini kapata mke bora, mke mwenye kila sifa.
Lakini naona umri wa mwanamke ni kama umezidi kidogo. Hii haina tatizo kiimani?
Hiyo ni suna kwetu sisi Waislamu. Mwanamke inatakiwa umwangalie kwa mambo haya matatu. Kitu cha kwanza ni elimu yake, yaani dini yake. Kitu cha pili inachotakiwa uzingatie ni mali, na kitu cha tatu ni uzuri wake. Kwa hiyo Nurudini mke wake ana kila kitu, ana kila sifa ya kuitwa mke wa mtu, lakini sio kama nimemtamani, hapana, sijamtamani, lakini namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anipe mke mwenye kila kitu na kila sifa za kuwa mke wa mtu.
Sawa sawa, shehe wangu. Na kwa sababu umemtanguliza Mungu atakupatia.
Inshallah.
Cha msingi ni kumwomba yeye tu na atakufanikishia kwa kila mahitaji yako unayohitaji.
Nilikwambia lakini ndio madumu, unaona hizi ndoo zinapomwaga maji.
Somo ilikuwa kali, ndio maana nikaamua kubebea ndoo. Lakini tayari nimeshamaliza.
Haya. Karibu ndani. Mume wangu,
Naam.
pole kwa mihangaiko.
Asante.
Ila nilikuwa nataka nikuombe msamaha.
Kwa nini?
Yule kijana uliokutana naye pale kwenye ngazi, sababu ya kuingia kwa ruksa yako, kwa hiyo nikaona ni kosa, lakini nilikuwa na tatizo. Maji yalikuwa yapandi juu, wakati nataka nifanye usafi wangu, kufungua bomba maji yakawa yapandi. Kwa hiyo nikamtafuta yule mtoto nikamtuma akanitekee maji. Kwa hiyo akanichotea maji, na mimi nilikuwa sijisikii vizuri nilivyoamka. Akawa amenisaidia saidia na vikazi vya hapa sebuleni hapa ndani.
Ndio nakutana naye muda ule ndo anaondoka. Kwa hiyo nikasema sijatenda haki mpaka niombe mume wangu msamaha.
Shakusamehe.
Alafu nataka nikuombe hivi. Mimi nilikuwa nakaa akiba hivi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tumpe yule mtoto kama sadaka, naye apate angalau kufuturu kule na bibi yake.
Wangu. Mpatie. Sawa. Mpatie.
Nashukuru, asante kwa kunikubalia mume wangu.
Ila leo kwenye mihangaiko yangu mambo hayakuwa mazuri kabisa. Nimepata pesa kidogo sana. Nimepata shilingi 10,000. Nitegemea nikikupa hiki nikuachie wewe hicho. Ila wewe kwenye kibako pale ungenichomoa kidogo mimi nipate nauli ili ya kuhangaika kesho tena. Si unajua riziki zetu ziko kwenye miguu yetu. Tukitoka tunapata riziki. Tukikaa na riziki na lala. Kwa hiyo msakatonge na jua kali wenyewe wanasema.
Usijali mume wangu, mbona hiyo ni nyingi tu, inatosha. Mpaka daku utakula. Inatosha.
Basi. Inshallah.
Riziki tunagawana mume wangu. Alafu unajua riziki iliyopatikana leo ni ya kutumia leo, kwa sababu Mungu anakuwa amebariki kwa leo, na riziki ya kesho tumwachie Manani, yeye ndo anayejua.
Tafanyaje tena, ndo shaamua. Ila akiba ni kitu cha muhimu sana mke wangu.
Sawa, lakini kwa mwezi huu mume wangu, hii ni tunajidhabihu mbele za Mungu, hii ni sadaka, lazima tujitoe angalau kwa mwezi mmoja kwa mwaka mume wangu, ibidi tugawane na wengine wapate mume wangu. Sawa.
Sawa.
Nashukuru kwa kunielewa. Maana nilikuwa nawaza maji nitayapataje.
Ila ukiwa na shida tena siku nyingine unaweza ukaniambia nikaja nikakusaidia tu, wala usiogope.
Sawa, nashukuru. Basi chukua hii hapa mdogo wangu ukafanya futari.
Hapana. Hapana. Mimi nimekuja nimekusaidia tu. Hapa ni nyumbani kama kulivyokuwa nyumbani. Unatusaidia kwenye mambo mengi. Kwa mimi naona haina haja ya malipo.
Ni sawa, nimekuelewa, lakini hata mimi sio kwamba nimekulipa, nimefanya kusaidiana kama sisi ni binadamu, sisi watu wa Mungu. Hii ndeni mkafanya futari na bibi, mida hii imekaribia.
Asante madam. Allah akulipe kwenye hili.
Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri. Uishi vyema kwenye ndoa yako.
Amina.
Asante madam.
Salimia bibi. Wow, jamani ndugu zangu. Karibuni. Jamani poleni kwa safari. Poleni jamani. Karibuni. Jamani. Karibuni jamani ndani, karibuni tena.
Wewe Rashidi.
Naam ustaz.
Haya, unafanya nini saizi hapa?
Kuna mtu nilikuwa namsubiri hapa, nilikuwa namsubiri hapa.
Huu si muda wa madrasa huu?
Nafahamu ndio.
Kwa hiyo hapa ndio madrasa sasa, si ndio?
Hamna, kuna mtu nilikuwa namsubiri hapa, yani nikitoka hapa ndo nije madrasa.
Rashidi, umeanza uuni. Rashidi, umeanza uuni. Nimepokea na malalamiko unatongoza mabinti zangu wa madrasa wewe.
Hapana, wananisingizia ustaz. Mimi sina tabia hiyo.
Kwa nini wasimsingizie mtu mwingine wakusingizie wewe?
Wananisingizia. Mimi hiyo tabia sina kweli.
Rashidi, umeona unavyoongea kiuni? Eh?
Tatizo wale hawafundishi.
Kwa hiyo mimi sifundishi sasa.
Wale nani viongozi wengine hawafundishi vizuri, wanafundisha juu juu.
Sitaki mimi huo uone. Rashidi. Rashidi. Alafu hata Karimu simuoni siku hiyo.
Karimu yeye ana majukumu, bibi yake pale futari hamna. Kwa hiyo yupo anapambana pambana huko wapate futari wafuturu. Ana majukumu makubwa sana sasa hivi Karimu.
Na kwenda madrasa. Sasa ole wako nifike, alafu wewe nikikute hujafika kule. Soma, soma, kusoma, soma, kusoma nini? Ah. Potezeana muda.
Karibuni jamani, karibuni zangu kae.
Asante, tumeshakaribia wenzio.
Asante. Jamani. Poleni na safari.
Nashukuru Mungu mwenzangu tu.
Jamani niwamisi.
Habari za hapa mzee?
Nzuri. Kwanza nishasahau hata kusalimia. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jamani, salamu alaykum. Karibuni.
Umependeza.
Asante. Na wewe.
Hey, jamani.
Karimu.
Hey, ubarikiwe sana mjukuu wangu. Mungu mkubwa baba, asante. Unaona mjukuu wangu nilikwambia. Ama kweli Mungu mkubwa. Unajua mguu wa kutoka Mungu kauombea. Umeona bwana, Mungu wa pekee yake kwa kweli jamani. Kila jambo mtangulize Mungu mjukuu wangu. Unaona Mungu alivyotubariki. Da. Haya sasa, nenda kaweke ndani. Haya, nenda sasa kaweke ndani. Mimi naenda kutia uzu ili nipate kuswali.
Lakini uniulize nilipata pata vipi mmeo?
Kweli. Haya sasa ninakuuliza mume. Haya, umeipata pataje?
We acha tu bibi. Ama kweli nimeamini ule msemo wa kwamba kila riziki ya mtu ipo mikononi kwa mtu.
Sawa kabisa mjukuu wangu.
Basi mwenzako leo kwenye pita pita zangu nimetoka hapa ninaenda sokoni, ninaenda kuokoteza bwana mimi.
Sana.
Nawaza njiani nitafanyaje? Itakuwaje?
Ndiyo.
Nitapata vipi hicho cha kuokoteza? Je, nitakikuta au atanitimua? Mwanzo kaenda pale kuta pale nao wakakutimua, hakuna kuokota, hatungekula nini?
Sawa kabisa. Hapo sasa.
Hakuna. Lakini nilipita kwanza, Mwenyezi Mungu amjalie sana yule binti. Nilienda nilikutana na mkewe Sheikh Nurudini. Nilikutana naye pale akaniita, Karim njoo, nikaenda kwenda pale akanambia nahitaji unisaidie kazi yangu.
Ndiyo.
Akanitolea ndoo pale, nikaanza kumchotea maji.
Ndiyo.
Nimechota maji, nimemaliza. Basi mimi nikawa najua tu nimemsaidia tu maadamu wangu, mke wa shehe wangu.
Sawa kabisa.
Basi lakini aliingia ndani kanigia shilingi 5,000.
Nashukuru sana mjukuu wangu. Kwanza huyo mama ninamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, maana azidi kuwa na moyo wa imani kutusaidia watu kama sisi maskini ya Mungu.
Amin.
Mungu amjalie mwanamke wa watu. Da, Mungu mkubwa. Ndi kila siku ninapokuambia mjukuu wangu, unapotaka kufanya jambo mtangulize Mungu mbele. Inshallah. Sasa nataka kusahau. Rafiki yako kaja hapa.
Nani tena?
Rashidi.
Rashidi.
Anasema hivi, kakupitia mwende madrasa. Mimi nikamwambia bwana yule katoka akaenda sokoni. Kwa hiyo umerudi na kufikishia ujumbe uwai madrasa. Peleka huo mzigo ndani uwai madrasa.
Kweli hata hivyo nitakuwa nimechelewa, inabidi niwahi bibi.
Nenda tu.
Yeah.
Asante mjukuu wangu. Haya.
Kwa ndani kidogo na kazi kazi, unajua tena. Karibuni.
Asante.
Asante kaka.
Vipi tena? Kwema huko?
Kwema.
Wema kabisa baba.
Tu hapa kwa usalama kabisa.
Ah, mmejipangaje? Naona mmekuja wengi.
Tumeamua tu ngoja tutoke kidogo tupite tunanyosha nyosha miguu mjini huku na sisi angalie mji.
Kwa ndo mkaje. Ah, mmekujaje kujaje?
Kaka, mimi mume wangu amesafiri.
Kwa kama hana kazi mmeo ndo kakuruhusu uje, au?
Lakini kaka, wewe mwenyewe ndio umetuzoesha. Kila mwezi wa Ramadhani unapofika lazima tujumuike pamoja ili tufuturu kwa pamoja kaka.
Nisikilize wewe. Hapo mnaishi kwa kukariri. Maisha sasa hivi yamebadilika. Sawa? Maisha yamebadilika sana. Na siku zote ukitaka kwenda kwa mtu, mpe kwanza taarifa. Bwana, mimi siku fulani nakuja nyumbani kwako. Haya, nyinyi mnakuja tu. Mimi ningenikuta sipo na mke wangu tumeondoka. Kwa hiyo kama mnapajua, kwa mnajikusanya kusanya tu mnakuja.
Lakini wewe ndio umetuzoesha kaka.
Kama nimewazoesha, mimi nawafundisha. Mimi nawafundisha. Mkitaka kwenda kwa mtu, mpeni kwanza taarifa. Sio mnakuja tu mnakurupuka.
Lakini kaka, si ulituambia muda wowote na saa yote tukitaka kuja tuje hapa ni nyumbani.
Ndio maana narudia tena kauli yangu, mnaishi kwa kukariri nyinyi. Maisha sasa hivi yamebadilika. Mimi sasa hivi sina kazi. Maisha yangu yenyewe nabanganya banganya tu. Futari yenyewe imekuwa ngumu nyumbani kwangu. Haya, nyinyi mmejikusanya hapo wote mmekuja hapa nyumbani kwangu. Vipi tena? Pigeni simu. Bwana, siku fulani tunakuja kaka kutembea. Sio mnajikusanya tu bila taarifa mnaenda kwa mtu. Wewe unalia nini sasa? Kukueleza ukweli ndio mnalia?
Mimi silii.
Hilo anafanya nini hapa? Si uchulo. Mimi nawafundisha. Mimi nawafundisha daima, ndio iko hivyo. Ukitaka kwenda kwa mtu sio nakurupuka tu. Kwamba wewe umekurupuka kutoka kwenye kitanda chako na kurupuka unaenda sehemu. Toa kwanza taarifa.
Samahani kwa
Nakuja. Toa kwanza taarifa kwa mtu ndio bwana, si mimi siku fulani nakuja kwako. Mtu yeye anajua siku nakuja, nenda nakuja.
Sasa hivi baba.
Mtu siku fulani anajua kwamba siku fulani nina ugeni wa mtu fulani. Sio mnakurupuka tu mnakusanyana mnakuja kwangu. Siku zote ukweli ndio umweka mtu sehemu sahihi. Na mimi nimewaambia ukweli. Mkitaka kwenda kwa mtu pigeni simu, mpeni taarifa kabla.
Leo hii kaka.
Nakuja. Unasemaje?
Anko, hivi nikwambie, haya ni maneno ya kuongea mbele za watu. Hivi mimi unanijengea picha gani kwa ndugu zako?
Kuhusu nini?
Kuhusu ile niliongea pale.
Ngoja niwaambie ukweli. Wewe ndugu zangu huwajui. Hawa wamekuja kwa niaba ya hakuna. Ngoja mimi niende kwa.
Anko, ukifanya hivyo Mungu unatia mimi ubaya.
Na kutaja ubaya, mimi si ndo nawaambia. Mimi si ndo ndugu zangu.
Ni sawa.
Unawaambia wewe, nawaambia mimi.
Sawa, tuambie wewe, lakini wewe ni mimi, wewe mimi ndio mkeo, watajua mimi ndio. Sijui wanawake tulivyo, watajua kwamba mimi ndio nakufundisha wewe uchoyo. Na kuomba stiri ndoa yangu mume wangu. Ninakuomba usifanye hivyo.
Wale si ndugu zangu. Mimi nawaambia ukweli wale. Wale wamekusanyana kule kule, kuja kote kule.
Taratibu sasa, taratibu.
Nisikilize kwanza. Hapa niko nyumbani kwangu. Yule Ashura kashagombana na mume wake huko na habari zote ninazo, nishapigiwa simu.
Taratibu basi.
Nisikilize mke wangu nakwambia. Ngoja nikwambie kuhusu wale. Yule Ashura yule kagombana na mume wake. Taarifa zote ninazo. Kwanza ni tabia yake kugombana na mwenzie. Huko mimi nishapigiwa simu. Vitu vyote alivyovifanya. Wamekusanyana pale, wamebebana bebana, twende kwa kaka wale wote wanataka kunitia sana. Na sasa hivi mimi sina kazi. Haya, mimi nabeba mizigo yote mitatu.
Sasa taratibu mume wangu.
Mke wangu nisikilize nikwambie, mimi lazima niwaambie ukweli wale.
Usiwe na roho hiyo. Mwezi kama huu mume wangu, ni kufurahia wageni. Huwezi jua wamekujaje, huwezi jua riziki zao zimepangwa kwenye nyumba yetu. Huwezi jua Mungu anataka kutupa kitu gani mbele. Unaweza tukapata hata dhahabu huko mbele, huwezi jua. Huu ni mwezi wa kujidhabihu, kujitoa kwa Mungu, sio kukaribia wageni. Huyo ni ibilisi, mume wangu anavuruga ndoa yetu. Nakuomba mume wangu, samehe, shusha hasira. Hebu ona kama ni malaika wamekuja kutembelea. Nakuomba mume wangu, samehe, tunzie ndoa yangu. Ninaomba tengua kauli yako, tuishi nao vizuri, wacheke vizuri. Mume wangu, nakuomba. Sawa mume wangu, naomba samehe.
Naomba huu ni mwezi wa toba mume wangu. Huwezi jua huyo ni ibilisi anataka kupitia wewe mume wangu tukose toba ya Mungu. Naomba uwasamehe mume wangu. Ucheka nao, badilisha hata kauli yako, tengua mume wangu, tuishi nao vizuri. Riziki tutapata. Mungu wetu anaona mume wangu. Ninakuomba usinivunje ndoa yangu. Ninakuomba mume wangu. Nakuomba mume wangu nisamehe. Hawezi kukuacha hivi hivi, atakupatia riziki chochote utakachopata mume wangu tutakula. Usifanye hivi mume wangu, nakuomba. Ninaomba ukajisafishe, usiseme tena. Naomba ruhusu waishi. Tutapambana mume wangu. Mungu wetu hajatufumbia macho, anatuona.
Jamani, sisi tutafanyaje? Maana kila Ramadhani tumeshazoea mambo haya yanakuwa mazuri, lakini tilipu hii
Ndio tumeadhirika. Hatuna jinsi. Si unamsikia alivyokuwa anatoka. Afadhali hata wifi kidogo alikuwa anatutetea.
tutafanyaje? Tulishazoea wenyewe. Kila mwezi wa Ramadhani unapofika tunakuja tunajiachia kwa kaka, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani sijategemea kabisa itakuwa hivi.
Lakini si mmemsikia huko jikoni alivyokuwa anawahi. Yaani afadhali kidogo hata wifi alikuwa anatutetea. Nyinyi si mmemsikia?
Ukishaanza uongo, wifi hajaongea hata kidogo. Yaani upunguzaga uongo.
Dada, lakini afadhali wifi. Wifi unajua ametupokea kwa kuchangamka. Kaka umemwona jicho lile alilokuwa anatoa?
Ndio tujadili hapa tunafanya nini.
Sasa wewe una nauli?
Nitoe wapi? Nauli yenyewe kuja nimekopa. Kisha sema hana hela. Yaani hapa cha msingi tukae tu tusubirie tu banane humu itakavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Lakini tutaishi kwa shida.
Na we mbishi, tusubirie hata tutupa si ndugu zake. Ndio ishakuwa sasa. Yaani hapo cha msingi tumsubiri yeye maamuzi yake. Maana tutajadili hapa hamna mwafaka.
Basi.
Kwani huku mjini hamna sehemu pa kufuturisha? Tukafuturu msikitini.
Umeanza na we mengine.
Waalaikum salamu, mjukuu wangu. Alafu umependeza mjukuu wangu, hebu angalia ulivyo. Jamani, we ni mwanamme kabisa wa shoka, lakini inshallah Mungu yupo atakupa mjukuu wangu.
Bibi bwana, kama unavyojua leo tulikuwa tuna kisomo pale madrasa. Sasa nahisi nitakuwa sipo leo, tunaenda kusoma pale. Nahisi na tarawehe pia nitamalizia kule kule
leo hiyo inshallah.
Unioni mpaka kesha tarawehe. Kwa hata leo hata futari yako ile futari leo utakula peke yako. Mimi wala siri.
Inshallah. Mimi nashukuru sana, namshukuru yule mke wa Bwana Nurdin. Mwanamke ana moyo wa imani, ana moyo wa huruma. Mwanamke yule ama kweli Mwenyezi Mungu anajua kumpa mja wake. Kwa kweli mimi namshukuru sana.
Lakini tusianze kwanza kumshukuru yeye. Ila tuanze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa moyo wa imani, moyo wa huruma, wa kutuhurumia na sisi, kwa sababu pasipo yeye wala wenda yeye asingekuwa na moyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsaidia moyo wa imani naye katuhurumia sisi.
Asante mjukuu wangu, sawa kabisa ulivyoongea. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemjalia kumpa moyo na kumpa riziki, kisha akakumbuka kuna watu kama sisi akatusaidia. Kwa kweli namshukuru sana, na Mungu azidi kumpa moyo huo wa imani. Namwombea leo mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Basi sawa. Mimi kama nilivyokuambia, ngoja niondoke. Leo sitakuwepo hapa. Nahisi nitarudi baada ya tarawih.
Haya mume, kukukosa kwa dakika hizi sio mbaya, kwa sababu unaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Awe tena na mjukuu wako.
Inshallah.
Ila bibi bwana, usisahau kuswali.
Sawa mjukuu wangu, lazima ni swali. Mungu ndiye anayetuweka hapa duniani. Mungu ndiye anayetupa riziki kama hizi tunazoziombea dua hapa. Sasa kama sikumjali yeye anayetuthamini sisi, kwa kweli itakuwa sio vizuri. Mimi namuomba sana Mungu na nitaendelea kuswali kwa ajili yake. Yeye Allah.
Ni kweli. Usisahau bibi kuswali. Muombe sana Mungu kwa sababu Allah anatuambia kwamba niombeni yaliyo heri nitawapatia, hata kama kikichelewa, lakini Kwa kuniomba kwako nitakujalia.
Sisahau, nitamuomba.
Kwa tusimuombe tu kwa maneno matupu, basi tufanye na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, mojawapo ni kuswali swala tano.
Inshallah. Inshallah. Haya, nashukuru mjukuu wangu. Ah, leo tena mpaka tarawei. Usijali. Basi mimi ndo maana nakupenda mjukuu wangu, kwanza dini unaijua. Yaani mjukuu wangu nitamtafuta mke aliyesoma Qur'ani iliyomuingia, anajua maadili ya dini, ndo awe mkeo.
Mke tena kwamba wewe utoshi. Ngoja mimi niondoke.
Aliyesoma Qur'ani ili muendane.
Sawa bibi, ngoja mimi niende.
Haya, fanya msafara uwahi kwenda mjukuu wangu.
Sawa bibi.
Jana sikubahatika kupata kitu chochote kile mke wangu. Na humu ndani kuna wageni. Akiba yuko humu ndani na umetoa, umeenda kumpa yote huyo mtoto 5,000. Kisa kutekea maji. Si ungempa hata 500?
Sawa mume wangu, lakini usihuzunike hivyo, ndio ilikuwa riziki yake, tutapata tu ingine.
Jana sikubahatika hata kupata hata shilingi 100. Alafu akiba iliyokuwa ndani umeichukua yote umempa mtoto. Eh? Alafu unaona kuna ugeni mkubwa humu ndani. Unafikiri tutafuturu nini sasa?
Lakini mume wangu, si ulinikubalia mwenyewe kwamba nimpatie pesa?
Kwa umempa 5,000 yote.
Ndio.
Kwa usingempa hata buku sasa.
Lakini ndio riziki yake mume wangu, usilalamike. Si unachoka huko mume wangu, Mungu atakupa riziki yake.
Yaani unajua humu ndani kuna ugeni mkubwa sana. Sijui tutafuturu nini sasa usiku. Na huko simu nimepiga simu maskani, yani hakuna dili yoyote.
Mume wangu,
Naam.
basi usihuzunike hivyo. Mungu atakubariki huko endapo. Mungu kutoka umebarikiwa na kuombewa.
Sawa.
Yeah.
Ndio anakupenda mke wangu. Sasa mimi natoka, ila nikifanikiwa kupata chochote kile nitakutumia basi upate kuandaa iftari ya leo.
Sawa, inshallah mume wangu. Mungu atakubariki.
Inshallah.
Haya.
Ubaki salama eh?
Haya, nawe pia. Labaika mume wangu.
Sifanikiwa kupata ndio basi sijakutumia mpaka sasa hivi.
Wala hata usijali. Mimi nimepambana hapa, nimeenda kwa Mangi. Kuna vitu nimechukua nikamwambia atakurudishia hela yako.
Yaani kwa na mawazo. Niko nafikiri tutafuturu nini?
Hapa nyewe napika futari. Haya, basi usichelewe na wewe kurudi nyumbani. Nimekumisi. Haya, baadaye ngoja nisije nikaunguza. Haya, haya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante ya Rabbi kwa kunipa mke anayejitambua.
Nyumbani wazima.
Nyumbani ni wazima kabisa kama ulivyotuacha. Sema tu shangazi bwana bado miguu yake inamsumbua sana. Na ule uzee nao ni tatizo. Kwa sababu kuna muda mwingine watoto wake anawasahau watoto. Unajua zile. Inatokea hapo nataka amka hata usiku. Naomba ni pipi, naomba ni kitu fulani. Ya jui sasa macho tena. Jamani, sijui pilau ya juu macho na pipi ya
Lakini siku na dawa alitumiwa na mimi kuna muda nilimtumia dawa, mbona hazimsaidii?
Dada, kuna fursa moja nimeiona, ujue kipindi nashuka pale stendi. Huu mwezi mtukufu, unajua tena kule mazao ni mengi, afu sisi ni wakulima. Miogo hivi magimbi katika huu mwezi mtukufu vipi? Siwezi kupata masoko.
Basi usijali, nitaongea na shemeji yako alafu utajua nini
Shemeji huyo.
Jamani, karibu. Karibu.
Shemeji. Karibu.
Asante sana bwana.
Za kutoka hapo.
Da, tunashukuru Mungu.
Karibu.
Na nimefurahi kuwaona.
Kweli eh?
Mambo yanasema.
Tunamshukuru Allah. Sijui labda huko nyumbani wanasemaje.
Naona. Nyumbani nafikiri hakuna kilichobadilika. So naona tena.
Nawinda Ramadhani no jaja.
Bwana we. Na ndo nilikuwa naongea na dada hapa na akaniambia ukifika atakushirikisha. Nilikuwa nataka kuyaleta huku mjini hizi miogo miogo, maboga, magimbi kwa ajili ya huu mwezi mtukufu kuuzauza, si unajua tena. Ndio biashara zetu.
Shemeji vipi? Saumu inapanda naona umenawiri.
Shemeji inapanda, alafu sina sababu ya kuacha kufunga. Si unajua kufunga ni afya. Kwa hiyo mwili usikustue. Nafunga.
Vipi tena? Ramadhani kuja kufungia hapa?
Tuwahi kwanza magharibi, naona muda ushafika. After kuftari nini tutaliongelea hilo swala shemeji.
Haya, nakuja shemeji.
Basi nakusubiri hapo nje.
Haya.
Haya.
Haya. Ramadhani atanyoka. Sasa mke wangu, wewe unajua hali yetu ilivyokuwa ngumu. Eh? Na mdogo wako anakuja kuongezeka hapa. Huyu mdogo wako kapata nini? Eh? Wewe si unaona hali yetu ilivyokuwa mbaya? Alafu watu wanazidi kujazana humu ndani. Wadogo zangu wako hapo watatu, mdogo wako wanne. Kufutari kwenye huku kubambanya bambanya. Eh?
Hivi mume wangu, mimi nilimpigia simu ama ulisikia nikimuita? Si mtu kaja mwenyewe. Hivi mgeni mimi naweza nikamfukuza kweli? Hauna yani mtu kama binadamu kabisa. Tuseme sio ndugu tu kaja mgeni utawafukuza watu. Mume wangu, hebu usio na roho hiyo. Huwezi jua kila mtu kaja na baraka zake. Baraka ya mtu kwenye miguu yake. Huwezi jua hao waliokuja Mungu akatuongezea.
Mke wangu, wewe mwenyewe unajua fika mimi sina kazi sasa hivi. Wageni wanazidi kuongezeka humu ndani. Watapotoka hapa hawajala futari, wakashindia maji tu, watu wakafutulia maji, wakitoka hapa wanawapeleka kwamba sisi tumewanyima chakula. Hali yangu ni mbaya mno. Yaani nikisema hivi mke wangu namaanisha. Wewe mwenyewe unajua. Watu wanazidi kujazana tu nyumbani. Mdogo wako kapata nini sasa?
Hivi ya kubangaiza ni sawa, lakini kuna siku humu ndani tumewahi kulala njaa. Tangu umekosa kazi unaenda tu vijiweni vyako, lakini ukizunguka ukija, mume wangu, riziki si unapata? Na tulikuwa tunakula vizuri tu na tuna amani. Hata wakija wageni 5 10 tutakula hicho hicho kinachopatikana, tutagawana tule sote. Usiwe na roho kama hiyo. Huwezi jua Mungu amekuandikia nini kupitia hao wageni. Hata maji, hata ingekuwa futari ya chai tu tupike tunakunywa wote. Mungu anakuwa anajua tumekosa.
Nalijua hilo fika. Ila mimi sasa hivi sina kazi, niko tu maskani. Niko tu maskani, naenda narudi, naenda narudi. Ili mradi tu na mimi natoka, ili mradi nitoke Ni nikazurule, nione hata japo yani naweza hata nikabadilisha hata mawazo. Lakini sio unaona mimi natoka humu naenda kule naenda kufanya kazi, hamna tu. Nakaa tu maskani.
Na hapa ninavyokuambia hivyo, yule mama Kibonge, yule mama nani sijui Dawaso sijui Dawasa sijui. Kaja hapa na mbili huo wa maji.
Na bili ya maji tayari ishafika.
Ndio.
Sasa.
Sasa nyoka vipi? Sina majukumu yako mume wangu. Alafu mdadako sijui kama umeme utafika. Maana nilipoangalia unit pale nimeona sijui point nini moja sina point 3 sijui 5. Pambane.
Tunaenda msikitini pale. Tuliongea tukasema nikuuliza shemeji, ndio umekuja kutusalimia mimi na dada yako ama ndo umekuja kuhamia hapo moja kwa moja? Kwa maana nataka nikwambie yaani wewe kwa sababu nakwambia kwa sababu huko na huko shemeji, mambo kidogo huko mengi mengi yameingiliana ingiliana.
Nakuelewa kabisa.
Nataka nikueleze kwa sababu wewe shemeji, wewe mwanaume mwenzangu bwana. Sawa, unajua. Unajua kuna vitu nataka nikueleze ili upate kuelewa. Nataka kujua sasa shemeji, umekuja moja kwa moja au umekuja kufunga au
Da, kweli hali ni ngumu sana. Kwa kweli sijakuzoea kuwa hivyo.
maisha
Hali ni mbaya.
kweli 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 ni mbaya. Kwenye sisi tu.
Hatari sana. Lakini hata hivyo mimi sio mkaaji sana. Kweli. Dada. Dada.
Ade kaka.
Samahani, naomba msaada lile begi langu.
Haya.
Umeona? Kweli hali ni ngumu. Unajua? Tuongea hata siku moja, mbele hata kulala kwako nilale tele hamu tena zikanipotea.
Shemeji.
Asante, asante sana. Shemeji, nimekuelewa.
Au mnaniongezea?
Hamna, tuna wewe muhimu sana, nilikuwa nakuhitaji.
Vipi huko? Na wale wengine wameenda.
Tena.
Dada. Bwana. Hii ni ujumbe tu ambao mimi nilikuwa nimekuja nao, huu ndio mzigo wako. Sasa dada bwana, mimi nilikuja tu ile ghafla ghafla, nilikuwa na ujumbe wako. Sema kwa bahati mbaya kwenye simu kawa sikupati, alafu na mimi nikawa na safari za kuja huku mjini, nikawa tu acha tu nipite hapa mara moja. Huu ni mzigo wako. Ni pesa hizi. Hizi ni pesa za lile shamba ambalo kipindi fulani hivi uliniagiza liuzwe pale nyumbani.
Ah, le shamba.
Sasa tumepata mteja wa ghafla na kwa bahati mbaya. Sasa kwa bahati nzuri tukapata mteja wa ghafla. Kwa bahati mbaya pia ukawa upatikane kwa hatukushauriana sana kwenye bei, nilishindwa kuwasiliana na wewe, lakini pia hakwenda mbali sana na ile bei ambayo wewe ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo ghafla ghafla tukawa tumeuza, nikasema nikupitishie mzigo.
Ah, ile ndio kwambia eh?
Yes.
Asante sana kakaangu jamani.
Nashukuru sana na samahani, lakini nilichukua kiasi kama cha 200,000 kuweka mambo pale sawa.
Asante.
Kwa hiyo tuna mazao sijaanza kuyavuna ile rasmi. Kwa nimeweka mambo sawa, lakini tarudi hizi.
Shemeji, na hicho kiasi ulichokopa hicho sikae sana. Kisikae sana. Yaani kisichelewe, si unajua.
Hakuna kuchelewa, na ndio maana nimekuja hapa. Nataka wazo, nataka ushirikiano. Nafikiri kwenye kesho asubuhi nitaondoka. Kwa hiyo yes.
Kesho eh? Shemeji.
Lakini itakuwa asubuhi sana tutaonana tena. Kwa wala msijali.
Shemeji, ile hiyo balance uliokopa hiyo isichelewe sana.
Itarudi.
Mke wangu, futari ya leo Nazi. Yaani ufundi wote umeumalizia pale.
Pale na bado sijakaa vizuri jamvini.
Inshallah kesho Mungu akituchangamsha salama, futari ya kesho iwe izidi leo. Maana kujua kusema leo nikikarangize.
Mume wangu,
Na
nilikuwa nataka nikuombe kitu.
kipi tena?
Nilikuwa nataka nikwambie kwenye hii hela niliyopata au tuliopata wote, tutoe angalau asilimia kidogo tu hivi kama 100,000 tumpelekee yule bibi, angalau nikamnunulie vitu kidogo vya futari vimsogeze, na pesa kidogo ambayo itamsaidia angalau asogeze huu mwezi.
Hizi pesa si zenu mke wangu. Wewe na kaka yako mmeuza mashamba yenu. Nashangaa unaniomba tena mimi. Wakati unaweza kuchukua yoyote unayotaka unampelekea.
Nami nashukuru Mwenyezi Mungu mume wangu kwa kunipatia mume mwema, tunaisikilizana, mwenye upendo. Sasa mume wangu, ungewafukuza wale ndugu zako na ndugu zangu na ndugu zetu wote, ungewatimua, unafikiri hii riziki tungeipataje? Ndio maana napokuambia usimfukuze mgeni. Huwezi kujua riziki ya mtu ipo miguuni mwake, hujui mtu kajaje. Unaweza ukamuona mtu kumbe ni malaika katumwa na Mungu. Kumbe mtu kaja na jambo lake, wewe unataka kumtulia namba. Haya umeona. Kumbe mtu kaja na kitita chake. Wale pale ndo baraka zao waliandikiwa, ndo mzigo huu hapa. Tunaona Ramadhani inashuka kiulaini bila stress. Alafu mume wangu pia tunapoenda, nilikuwa naomba basi angalau tuchukue pesa kidogo. Wewe ukatoe kule kidogo kwa baba sadaka, na mimi nikatoe kule kwa mama sadaka. Angalau hata wale watoto wanaolala misikitini pale, wale mayatima au na watu wote ambao hawana chochote wapate kula.
Hapo ndo napokupendea mke wangu. Napokosea unanyosha mume wako, naambia mume wangu, hii njia unayopita sio njia hiyo.
Una. Basi mzigo wako huu.
Mke wangu, hela ina harufu yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu kanipatia mke mwema kama wewe.
Asante, nami nashukuru Mwenyezi Mungu kanipatia mume mwema, tunasikilizana.
Na mapungufu yangu useme.
Ah, nimefundwa baba wewe, siwezi kusema.
Inshallah, inshallah.
Haya mume wangu, tunaenda tarawih.
Ndo naangalia muda hapa. Taenda bado kidogo. Bado.
Sawa, wakati tunasubiria muda bado.
Tunaswali msikiti gani? Tutaswali pale Kichangani ama msikiti wa Malindi?
Utakapoamua wewe mume wangu, wewe ndio kila kitu jamani.
Pale yule anasoma sura Tusa.
Bibi huyo.
Karibu mama. Karibu, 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 karibu.
Asante. Asante.
Aya, leta tupokee mzigo. Karibu.
Haya jamani, bibi, shikamoo.
Maraba, karibu mjukuu wangu.
Haya, asante.
Ngoja kwanza nikuletee viti vyenyewe na vingi tena.
Jamani bibi, usingeacha tu.
Sasa bwana, viti vyenyewe ndio au kae hapo sio ukae kwenye dumu.
Hapa panatosha bibi.
Aya, karibu sana mama.
Asante.
Mjukuu wangu, karibu sana sana sana. Nashukuru sana, Ramadhani inaenda na hata hivyo nakushukuru sana sana mjukuu wangu sana. Mungu akujalie, akuzidishie baraka, akupe heri, akupe moyo uzidi kuwa na nuru na imani kama ulivyotusaidia.
Amina.
Umetupa futari ya siku karibuni mpaka tatu nzima.
Ah, mimi na bibi usijali, mbona vitu vya kawaida hivyo.
Mungu mkubwa kweli, yani binti wewe, Mungu akuzidishie neema duniani na kesho akhera.
Amina bibi, nashukuru. Nawe pia uishi miaka mingi na nazidi kukuona.
Asante, asante sana.
Haya bibi. Asa bibi, hii hapa kuna huu mzigo hapa iftari nikuletea. Nikusogeze sogeze.
Mwanangu we, alhamdulillah, Mungu kweli mkubwa. Mungu akujalie mwanangu we, mtoto wewe, unavyonithamini mimi, ama kweli Mungu mkubwa. Nakushukuru sana.
Amina pia bibi yangu. Nami nashukuru kwa dua zako.
Ndio, ndio.
Sisi Waislamu tunabidi kukumbukana miezi kama hii, ni miezi ya kuweka baraka.
Kweli kabisa.
Ndio hivyo tunavyoishi.
Hawa haki ya Mungu.
Usijali bibi, tuko pamoja. Hata ukiwa na tatizo unamtuma Karimu anakuja.
Ishara, ishara. Asante.
Usijali.
Hamna neno mama.
Haya bibi, mimi ngoja niwahi nikampike mkweo maana mida hii inakaribia.
Kweli kweli kabisa.
Haya, sasa kulikuwa na hii hapa bibi. Hii hapa itakusogeza sogeza siku mbili tatu. Iwe nyepesi kidogo.
Asante mama, alhamdulillah. We mtoto, mimi hata sijui nikushukuru vipi. Kwa kweli wewe Mwenyezi Mungu akulinde kwa kila baya na kwa kila shari, na kila anayekuombea vibaya Mwenyezi Mungu ampaze, amwangaze. Mwanangu, Mungu akujalie, akuwekee makazi mema kesho akhera kwa haya unayonitendea mimi. Kwa kweli nakushukuru sana, Mungu awe pamoja nawe.
Amina mama.
Mimi hata sijui nifanye nini Ramadhani mpaka itaisha ye Mungu we. Naftari na hela bila kutegemea.
Basi bibi, ukiwa na shida yoyote unaweza kumtuma Karimu akaja nyumbani muda wowote, usijali wala usio na wasiwasi.
Kweli nashukuru, hapa natamani hata sijui nifanyeje, hata sielewi.
Hamna bibi, nunguniki, Mungu akatufungia tena riziki.
Kweli.
Wewe achia moyo wako. Sawa bibi, nashukuru, ngoja mimi nikamwandalie mkweo.
Haya, yani mimi hata sijui nikufanyeje, sielewi.